E bwana, story ambayo sasa hivi imeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto. Na kama una kumbukumbu vizuri kwamba hapa juzi juzi nimetokea kukuletea story ya kuhusu mwanadada huyu kwamba amezagaa sana huko kwenye mitandao ya Instagram kwamba design kama amekosa kodi ya nyumba, ambapo bwana hiyo kesi iliweza kumhusisha mama Diamond Platnumz, ambapo aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video clip ambayo inaonyesha vitu vyake vya ndani, alafu akasema kwamba design kama amekosa kodi ya nyumba. Nikakuunganishia na hii ilikuwa ni kwa sababu mama Hamisa ana ugomvi mkubwa sana na mama Diamond Platnumz. That's why mama Diamond Platnumz aliposikia kwamba Hamisa Mobetto pamoja na familia yake wamekosa kodi ya nyumba, na ikumbuke kwamba ile nyumba ambayo anaishi Hamisa Mobetto alipangishiwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hamisa Mobetto baada ya kumpigia Diamond Platnumz simu, Diamond Platnumz hawezi kutoa hela pasipo kumtaarifu mama yake. Mama yake alipopata hiyo taarifa kwamba mama Hamisa pamoja na Hamisa Mobetto wameishiwa kodi, basi ndo akaamua kufanya kitu hicho, kuposti video clip ambayo weza kuambatanisha na ujumbe kwamba design kama akakosa kodi ya nyumba anahitaji kurudi zake Kigoma. Lakini lilikuwa ni dongo moja kwa moja kwenye familia ya Hamisa Mobetto. E bwana, sio kesi, ila nataka nikusanue kwamba leo tena limeweza tena kutokea la kutokea huko kwenye mtandao wa Instagram likimhusisha mwanadada Hamisa Mobetto. Yeye kwa mwaka waga anakamilisha idadi ya wanaume 12. Ni kusanua kwamba kila mwezi Hamisa Mobetto waga anatembea na mwanaume mmoja. Sasa story iko hivi. Original East aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kumposti Hamisa Mobetto pamoja na Nandy, ambapo Hamisa Mobetto alikuwa amerusha dongo fulani hivi kwa Nandy kwamba design kama Nandy ana miguu za fito. Yule Nandy miguu zake design ni miembamba sana kama fito, yani njiti za kibeliti, au tunaweza tukasema ni fito zile za kujengea nyumba, au sio? Ambapo Original East bwana aliweza kusema kwamba huyu Hamisa na ugomvi mkubwa sana na Nandy, au sio? Kwa sababu Nandy inavyosemekana ni kwamba Hamisa alishaga mchukulia boyfriend wake. E bwana, sasa mimi nataka nikupe mkanda kamili huko hivi. It's okay. Misa Kadeti na ex wawili wa Wema Isaac Sepetu, ambapo tunajua ni Wema Isaac Sepetu alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Idrisi, ambaye inavyodaiwa kwamba Idrisi naye alishatembea na Hamisa Mobetto. Lakini pia Wema Isaac huyu huyu alishawahi kuwa kwenye penzi kubwa sana, penzi zito na Diamond Platnumz, ambapo kwa hadi sasa hivi Diamond Platnumz kazaa na Hamisa Mobetto. That's why kama una kumbukumbu vizuri kwamba kwenye ile story nilikwambia kwamba Hamisa Mobetto anaishi kwenye nyumba ambayo alipangishiwa na Diamond Platnumz. At the same time Wema Isaac Sepetu ni rafiki yake sana, kipenzi sana cha Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto hakujali hilo, akapata kumsaliti Wema Isaac Sepetu na kuweza kutembea na wale wote ambao walikuwa ni maboyfriend wake. Na kama una kumbukumbu vizuri kwamba kuna kipindi mpaka Wema Isaac Sepetu design kama alikuwa amebeba mimba ya Idris, au sio? Ambapo hizo stories ziliweza kusambaa sana kwenye mitandao kwamba Wema Isaac Sepetu kabeba mimba, lakini kwa bahati mbaya ikawa ile mimba imetoka, manaka akapata miscarriage, au sio? Ambapo Idris bwana ilisemekana kwamba wako katika mahusiano makubwa sana, mahusiano mazito, mahusiano yaliyo serious na Wema Isaac Sepetu. Lakini kwa sasa hivi Misa inavyosemekana kwamba wote hawa kashatembea nao. Alafu pili wote walikuwa ni maboyfriend wa rafiki yake kipenzi ambaye ni Wema Isaac Sepetu. Tuendelee mbele. Anasema kwamba it's okay Misa Kadeti na ex wa Nandy aliyekuwa ni Billnass, au sio? Design kama wawili hawa kwa sasa hivi toka walipoachana wameshindwa kabisa kuthibitisha kwamba ni kweli wako katika mahusiano au la hasha. Ijapokuwa wote tunaona kwamba zile pigopigo zao design kama hapa kuna kitu nyuma ya pazia, lakini wenyewe wanasema kwamba hawapo katika mahusiano. Lakini pia nikukumbusha kwamba Nandy aliweza kutangaza officially kabisa kupitia page yake ya Instagram kwamba yeye ni wife to be wa mtu fulani, ijapokuwa hakumtaja kwamba ni nani, lakini wengi waliweza kusema kwamba ni Billnass. Nikukumbusha kwamba pale nyuma Nandy alikuwa anatembea na marehemu ambaye alikuwa ni Ruge Mutahaba, lakini kwa sasa hivi Ruge Mutahaba tuko naye, rest in peace, na Nandy inavyosemekana kwamba karudiana na Billnass, lakini hamna mtu ambaye anauthibitisho kwa sababu wenyewe wanakataga kila kukicha kupitia mitandao ya kijamii na hasa pale watakapofanyiwa interview, au sio? Sasa Misa inavyosemekana au Hamisa Mobetto design kama na Billnass alishapita naye. Sasa ndio maana wako katika ugomvi mkubwa sana na Nandy, au sio? Princess Nandy huyu anajiita Princess of Africa, African Princess. It's okay. Misa Kadeti na aliyekuwa boyfriend wake wa muda mfupi Bwana wa Batuli. Batuli tunamfahamu ni mwigizaji mzuri tu, mwigizaji star tu, ana jina lake mjini ambapo anaigiza Bongo Movie, au sio?
Na huyu Batuli bwana, inavyosemekana kwamba alikuwa na mpenzi wake ambaye ni boyfriend wake kwa muda mfupi, lakini baadaye kwa vile yeye yuko karibu sana na Hamisa, design kama akaweza kumtambulisha yule boyfriend wake kwa Hamisa. Baada ya kumtambulisha likawa ni kosa la jinai. Alipotega tu mgongo ikaja ikasemekana kwamba yule boyfriend wake na Batuli design kama kaweza kuchukuliwa na Hamisa Mobetto. Ikawa sio kesi, wanasema kwamba Hamisa Mobetto akadeti na Majizo. Majizo aliyekuwa bwana wa twini wake ambaye ni Zuhura, au sio? Sote tunakumbuka kwamba Majizo kwa sasa hivi yupo katika mahusiano yeye pamoja na Lulu au Elizabeth Michael, au sio? Ambapo hapo mwanzo au hapo awali Majizo alikuwa na Zuhura. Sasa inavyosemekana kwamba Zuhura huyu bwana alinyang'anywa mpenzi wake ambaye ni Majizo na Hamisa Mobetto, kitu ambacho kiliweza kusikitisha sana wengi kwa sababu huyu Zuhura alikuwa katika urafiki mkubwa sana yeye pamoja na Hamisa Mobetto, lakini Hamisa Mobetto akamchukua bwana wake. Nikukumbushe tena kwamba Hamisa bado huyo huyo Hamisa Mobetto design kama kadeti na bwana wa rafiki yake ambaye ni Tahia, na hadi wakaachana akaenda zake huko Zanzibar, eti anasema kwamba yeye anafuata wazungu na kumfuata huyo bwana wake Tahia, kitu ambacho kiliweza kumsikitisha sana Tahia, kwa sababu Tahia inavyosemekana kwamba alikuwa ni rafiki mkubwa wa Hamisa Mobetto, lakini yeye hakujali hilo. Yeye alichojali ni kwamba anamtaka bwana fulani na lazima ampate, haijalishi ni bwana wa rafiki yake au haijalishi ni bwana wa nani. Sasa baada ya kusanuliwa kuhusiana na hiyo listi kubwa sana ya wanaume ambao design kama ameshatembea na Hamisa Mobetto, at the same time nikukumbushe wote waliotajwa hapo ni maex au ni maboyfriend au walikuwa ni wapenzi wa marafiki zake, kitu ambacho kimeweza kuwashangaza sana walimwengu, au sio? Comment ni nyingi sana baada ya kuandikwa ule ujumbe kwenye ukurasa huo wa page ya Original East design, kama watu wanaonekana wengine kumuunga mkono kwamba ex wa rafiki yako si kitu, kwa sababu watu wanatembea na baba mkwe zao, wanatembea na kaka na shemeji zao, wanatembea na binamu za waume zao. Of course mambo ni mengi sana ambayo yameweza kuongelewa, lakini wengi wanaonekana kushangazwa na kusikitishwa na kuona kwamba basi Hamisa Mobetto atakuwa anayumba. Anasema kwamba huyu mmoja anasema kwamba kumbe unasema Hamisa Mobetto cause of this. Jamani, mbona hata hamna kitu kibaya na yeye anatembea na ex za watu, mbona hamna shida? Huyu alikuwa anamaanisha kwamba design kama ile picha ambayo nimeweza kukusanua pale awali kwamba Original East aliweza kuposti picha ya Hamisa Mobetto na Nandy, ambapo wawili hawa wanaonekana kwa sasa hivi wapo katika ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo inavyosemekana kwamba hata Nandy anatembea na yeye na maex za watu, kwa hiyo Hamisa kufanya kosa. Mwingine anasema kwamba yeye mwenyewe huyu mwingine anasema kwamba kwani kudeti na ex wa rafiki zako ni vibaya? Maana dunia ndo hii hii, wanaume ndo hao hao, mnataka abaki na unafikiri yeye hana hamu ya Of course huyu ka ujumbe kake kidogo kwa ndani kuna tu maneno fulani hivi amazing sana, na mimi nimeona si kitu kutusoma au vipi eh? Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba watu wanatembea na ex za dada zao, itakuwa ex za shoga zao. Alafu mastaa wetu kwa kuexchange mabwana ndo staili yao ya maisha, kwa hiyo ni kawaida tu, unaona eh? Huyu yeye anasema kwamba watu wanatembea na maex wa dada zao, sembuse mashoga. Shoga yako bwana, yeye ni wa kupita naye tu, au sio? Huyu hapa mwingine anasema kwamba bwana, comment ni nyingi sana ambazo zimeendelea kushushwa hapo kwenye ukurasa wa Instagram wa Original East, na mimi nimeona ngoja nipite nazo baadhi ili tuje tujuzane hapa kwenye 2gether Online. Cha msingi tuwe kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza alama ya subscribe, zene na yenyewe ibonyeze ili ujihakikishia kabisa kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote updates ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo as 2gether Online. Mimi najua kwamba unapenda vitu vizuri na unapenda vitu updates. Cha msingi tuwe kama ni mgeni basi usisahau kusubscribe. Lakini kama una chochote cha kuongea kuhusiana na story ambayo nimekuletea hapa, shusha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Eh bwana, shout out sana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.